Karibu Tuzo Online.
Heri ya siku ya Pasaka kwa Wakristo wote duniani ambao wanaazimisha kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, lakini pia hongera kwa Waislamu ambao wanaendelea na mfungo wa Ramadhani, lakini pia leo kwenye uwanja wa Uhuru wanafanya yale mashindano ya Quran tukufu barani Afrika, na imani wote mnaendelea kuyafanya hayo kwa amani. Karibu sana, hii ni Tuzo Online. Mimi ni Zamoyoni Mbwale. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe hivi sasa ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali punde tu zinapotokea. Wakati mnyama akiwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ihefu hapo kesho, na utakumbuka ametoka kucheza juzi, wanarudiana kwenye mchezo wa ligi. Mchezo wa FA ulitamatika kwa Ihefu kuibuka na kwa Ihefu kubwagizwa mabao 5-1, Simba ikiwa imetamba kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Na katika mchezo ule Simba walipata majeraha ya wachezaji kadhaa. Kuelekea mchezo wa kesho, Robertinho yeye amesema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, na nikimnukuu anasema, ni kweli tumewafunga juzi, lakini hii ni mechi nyingine, kuna dakika 90 mpya za kuthibitisha ubora uwanjani. Hata wao wataipitia mechi iliyopita kuona makosa waliofanya na kujipanga upya. Nasi tumejipanga kutumia mbinu zetu kuhakikisha tunapata pointi 3. Sasa tukiachana na haya ya Robertinho, taarifa ambayo tumekusogezea hivi sasa inahusu wachezaji Henock Inonga, Baka Varane pamoja na Aishi Salum Manula ambao nyota hao kwenye mchezo wa juzi walipata maumivu wakati mchezo huo ukiwa unaendelea na wote walitolewa. Beno Kakolanya akaingia, lakini pia Kennedy Wilson Juma akaingia kwenye nafasi ya Henock Inonga Baka Varane. Sasa taarifa kutoka Simba ambayo inatoka kwa daktari wa timu hiyo Edwin Kagabo akiwa ameiweka kwenye Simba app inasema, nikinukuu, wachezaji hao walishindwa kuendelea na mchezo huo ambao tuliibuka na ushindi wa mabao 5-1 na kutupeleka nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Daktari wa timu Edwin Kagabo amesema nyota hao jana wamepelekwa hospitali na wamefanyiwa vipimo ili kujua ukubwa wa majeraha walioyapata. Dr. Edwin amesema Inonga hajapata majeraha makubwa, amepewa mapumziko ya siku 2 na ataungana na kikosi baada ya kurejea kutoka jijini Mbeya. Kwa maana hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi kule Mbeya. Na kwa upande wa Manula, yeye atafanyiwa vipimo zaidi Jumanne, ingawa inaonekana hajapata madhara makubwa. Kwa maana hiyo hawa wote wawili hawezi kuwa sehemu ya mchezo wa hapo kesho. Hii ni taarifa baada ya vipimo kutoka katika klabu ya Simba na daktari wa timu akiwa ametoa taarifa hiyo. Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, nikumbushe tena kusubscribe. Endelea kuwa nasi, tunakupa kile ambacho unastahili.